Benchi la ufundi la timu ya taifa ya vijana wa chini ya miaka 17 Serengeti Boys iliyofuzu kwa michuano ya Afrika limepanga mpango maalum wa kuweza kuiandaa timu hiyo kwa ajili ya michuano hiyo. Kocha msaidizi wa timu hiyo Oscar Mirambo ameiambia TBC kuwa wanalazimika kuanza haraka programu hiyo kwa ajili ya michuano hiyo itakayofanyika mwezi Aprili nchini Gabon, huku baadhi ya wachezaji wa timu hiyo wakisema lengo lao limetimia na sasa wanajipanga kwa michuano hiyo.
Mpira wa miguu ni mpira ambao unahitaji utimamu wa mwili. Kama unahitaji utimamu wa mwili, kwa saizi wiki ya kwanza ambayo tumeanza kufanya tulikuwa tunahangaika na fitness, at least kuweza kuimprove fitness level ya wachezaji. Kuanzia wiki inayokuja of course tutabadilisha, tutaanza sasa kuingia kwenye masuala ya ufundi na mbinu, namna ya kucheza, na tutaendelea kufanya hivyo mpaka muda wa mashindano utakapofika.
Tumecheza mechi nyingi sana hapo nyuma tukiwa na timu, tumejiandaa kwa kipindi kirefu, wachezaji wafanya mazoezi kwa mazingira tofauti tofauti. Kwa ni jambo la furaha sana ukiangalia kipindi tulichopitia nyuma na mpaka sasa hivi matunda yameonekana, ni jambo la kushukuru Mungu.
Nafasi ya kufanya vyema ipo kwa asilimia kubwa, kwa sababu tuna maandalizi mazuri, tunajiandaa vizuri kimwili na kiakili, so na imani tutafanya vizuri. Nachotamani kingine kiongezwe, yani ni sapoti tu kutoka kwa watu mbalimbali, ikiwemo pamoja na Watanzania, kwamba wajitokeze zaidi na kuzidi kutuona kwamba kile tunachokifanya ni kina manufaa makubwa kwa taifa.
Zilizopita sasa itabidi ifanye maandalizi ya nguvu kwa ajili ya kujiandaa na mashindano hayo ambayo yatatoa wawakilishi wa bara la Afrika kwenye michuano ya dunia ya vijana. Serengeti Boys iliyofuzu michuano hiyo ya Afrika baada ya kuishinda rufaa yao dhidi ya Congo Brazzaville iliyomtumia mchezaji mwenye umri mkubwa imepangwa kwenye kundi B pamoja na timu za Angola, Mali na Niger.